Siku zote asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu, na kulingana na story ambayo nimekusogezea hivi mezani ambayo inamuhusu mwanakaka Diamond Platnumz juu ya yale ambayo ameyasema, na tukiangalia mwanadada Zari the Boss Lady amefanya interview nyingi sana mbalimbali, na kwenye interview ambazo amezifanya alikuwa akimuongelea sana mwanakaka Diamond Platnumz zaini fulani hivi kama bado anamdisi. Sasa Diamond Platnumz akaamua kufunguka katika show ambayo inaendelea ya Wasafifestival. Kama tunavyofahamu ni show ambayo inanukisha kinomanoma na vijana wengi na pia watu wengine wanazidi kukubali show ile, maana iko fresh kinomanoma, yani inabamba moto. Diamond Platnumz amefunguka kulingana na kile ambacho sasa hivi kinaendelea sana katika mitandao ya kijamii. Kama tunavyofahamu, mwanakaka Diamond Platnumz aliwahi kuwa na wapenzi wengi sana na akawa anachukuliwa kama ni playboy. Mpaka sasa hivi baadhi ya ex wake wanadai kabisa kwamba mwanakaka Diamond Platnumz hawezi kuoa ikilinganishwa ni kwa jinsi ambavyo yeye amejiweka, ama tunaweza tukasema alivyojitengenezea maisha yake. Kwa watu wengi wakawa wanadis kwamba mwendo fulani hivi kama Diamond Platnumz hawezi kuoa bwana, ambapo sasa hivi tunafahamu kabisa kwamba yuko na mwanadada Tanasha Donna na wametulia kinomanoma, hawana skendo nyingi sana, wameweza kutulia na mwanadada Tanasha Donna. Sasa kuzingatia ile ambalo nimekusogezea mezani, tunamzungumzia mwanakaka Diamond Platnumz aliweza kufunguka wakati akifanya show ya Wasafifestival na kuzungumza na vijana, akawaambia kabisa kwamba anajutia sana aliyoyafanya nyuma. Ndio maana nakwambia usipofunzwa na mama yako bana, lazima tu dunia ikufunze kwa namna moja ama nyingine. Nikihakikisha kabisa ya kwamba wewe hapo unanyooka na una stay au una stick kwenye ule mstari ambao unatakiwa kukaa ama kustiki. Na kaka Diamond Platnumz, kwa sababu vijana wanamkubali, alafu mtu ambaye siku zote anakubaliwa na watu, akimotivate watu ama akiwashauri, lazima tu watastick na watamsikiliza. Kwa hiyo mwanakaka Diamond Platnumz akawa na motivate vijana kuambia kabisa ya kwamba ni vyema sana waka stay cool, kwa sababu na yeye sasa hivi anajutia kwa yale ambayo aliyafanya nyuma. Ulikuwa ni utoto, hata kama ulikuwa ni utoto, lakini yeye anajutia sana kwa sasa hivi, anatamani hata nyuma asingefanya vile, kwamba kuwa na huyu kuwa na huyu, lakini akazungumza kwamba ilikuwa tu ni hatua ya maisha, na yeye angepata mtu wa kumshauri basi angeacha, lakini kwa kipindi kile yeye alihisi kama ndo ufahari, lakini akaja kugundua mbeleni kwamba anakosea. Ni vyema tu angejua kwa kipindi kile angebaki na mtu mmoja, ila kwa sasa hivi anafurahia kwa sababu sasa hivi amepata kile ambacho alikuwa anakihitaji na ametulia, na siku zote angekipata basi angetulia kinomanoma, alafu asingekuwa kabisa na hivi ambavyo yuko sasa hivi. Juu ya ile ambalo mwanakaka Diamond Platnumz ameweza kulizungumzia akidai kabisa ya kwamba yeye kwa sasa hivi kuhusiana na story, kama tunavyofahamu tukifanya throwback time, alianza kwanza kudate na mwanadada Zari the Boss Lady, akaja tena Hamisa, akaja Wemasepetu na mambo mengine mengi ambayo yalizidi kuendelea alivyokuwa anamchiti Zari, akamchiti Zari akaenda kwa Hamisa, baada ya Hamisa akarudi tena kwa Zari. Zari alivyoachana kabisa tena na Zari akarudi tena kwa Hamisa kidogo, ikasemekana semekana kwa stories za chini ya carpet kwamba anatoka na Kimnana, mara tena stories zingine zikaendelea kutrendi. Sasa vile ambavyo alivyokuwa anazidi kubadilisha wanawake, tunafahamu kabisa Diamond Platnumz alianza na Wemasepetu, wakakaa kabisa hadi akamchumbia akamvalisha pete, lakini baadaye haikufanikiwa wala hawakutimiza ile ndoto ambayo walikuwa wanaitegemea, tuseme kwamba kuishi wawili na kuwa mke na mume, lakini wakaishia tu katikati. Na ndio maana watu wengi sana ambapo Diamond Platnumz anaahidi kwamba Tanasha ndiye mpenzi wake kabisa, wanakuwa wanajiuliza maswali mengi na wanakuwa wanapata tu mshtuko na kushangaa kwa nini hakufanya nyuma, anafanya sasa hivi. Mbona aliwahi kumvisha mwanadada Wemasepetu pete lakini hakufanikiwa ndoa. Ikaja tena kwa mwanadada Zari the Boss Lady ambaye aliweza kumzalia watoto wawili, na ndipo ndiye mwanadada ambaye alimfanya Diamond kwa mara ya kwanza kabisa kuitwa baba alipoweza kumzalia mtoto wa kike, tunamzungumzia Princess Tiffah. Akaahidi kweli atamuoa ndoa, lakini haikuwa hivyo, ikaja tena kuishilia tu, ikabaki kuwa story, wakaweza kuachana, akaweza sasa kumsaliti. Ndo sababu nzima iliyopelekea yeye mahusiano yake kuvunjika na mwanadada Zari the Boss Lady, kwa sababu aliweza kumsaliti. Alivyomsaliti akatembea na mwanadada Hamisa Mobetto, akaweza pia kupata mtoto kwa mwanadada yule. Kwa hiyo ikawa ndio sababu Haswa ya kufanya waweze kuachana ama kuanza kutokuelewana yeye na Diamond Platnumz kulianzia hapo. Ndio maana mpaka sasa hivi Zari the Boss Lady bado inamuuma kwa sababu anashangaa nini hasa alikosa mpaka wako wote, lakini bado anaendelea kwenda kumchiti, nikimaanisha kwamba kwenda kutembea na mwanamke mwingine, alafu design mpaka siku hii ya leo hajawahi ku ask for sorry, nikimaanisha kwamba kuomba msamaha kwa namna yoyote ile. Mwanakaka Diamond Platnumz pia alivyoweza kutembea na mwanadada Hamisa Mobetto akaona haitoshi, sasa hivi yupo na mwanadada Tanasha Donna ambaye ameweza kuahidi vijana kabisa kwamba sasa hivi ana stick na kitu chake kimoja hicho ambacho amekielewa, alafu kimekaa mkao sana kwake, nikimaanisha kwamba mwanadada Tanasha ni mwanadada ambaye Diamond Platnumz tunaweza kukiri kwa namna moja ama nyingine ya kwamba wanaelewana sana na yeye amemuelewa sana mwanadada yule, ndio maana mpaka sasa hivi wamestick pamoja na ameahidi kabisa kwamba hawezi, yani haiwezi kutokea kwamba akamchiti. Na amezungumza hayo, ameahidi mbele ya vijana na Watanzania kwa ujumla ambao wanazidi kufuatilia show ile katika mitandao ya kijamii na kwa njia zingine mbalimbali, wameweza tu kuona ni kwa jinsi gani ambavyo Diamond ameweza kuahidi kitu ambacho akija tu kuvunja ahadi ile, kiukweli atapoteza uaminifu kwa wale ambao walikuwa wanamfuatilia na kumsikiliza na mafans pia. Na yeye mwenyewe amezungumza kabisa kusema mpaka ananyanyuka, yani anasimama, na akaahidi kabisa kwamba mpaka ameamua kuzungumza kitu hicho hapo mbele ya umati wote wa watu na kuwashauri vijana kwamba ni vizuri ukastiki na kitu chako kimoja ambacho unakielewa alafu ukapambana. Akawaahidi kabisa kwamba vijana wapambane, wahaso ili watimize ndoto zao, alafu wastiki na kitu kimoja, wasihangaike hangaike, kwani yeye anajutia, anatamani mwanzoni angepata mtu wa kumshauri na kumwambia kabisa kwamba ai, sasa hivi Diamond stiki na kitu chako hiki hapa kimoja, lakini kwa sababu hakupata mtu wa kumshauri kitu kile pale, ndio maana alikuwa bado hajampata mtu ambaye anamhitaji haswa, ndio maana akawa kama anahangaika hangaika, bado anaendelea kubofya bofya nyanya mpaka apate ile bilinganya ili aweze kukaa nayo ili iweze kumsaidia. Sasa ndo ameweza sasa kupata bilinganya yenyewe, tunamzungumzia mwanadada Tanasha Donna. Kwa hiyo baada ya kubofya bofya nyanya mbalimbali mbalimbali akaweza kumpata mwanadada Tanasha ambaye ameendelea kustick naye na kwa sasa hivi ndiye mpenzi wake, na ameahidi kabisa mbele ya umati wa watu kwamba hawezi kumwacha, yani atatembea naye mwanzo mpaka mwisho, mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu sasa ataona kwamba imetosha yeye na mwanadada yule kuwa pamoja. Kwa hiyo ndicho ambacho ameahidi kwa mafans wake na kutoa mfano na kuwaomba sana vijana wapambane. Na ni kweli taifa hili liwe taifa zuri ambalo lina nguvu, ni lazima vijana wainuke na wapambane. Baadhi ya viongozi ambao wako kwenye serikali waliweza pia kupongeza na kufunguka kabisa na kusema ya kwamba Diamond Platnumz ni mfano mzuri sana wa kuigwa kwa vijana ambao wanafanya katika tasnia hii ya sanaa, kwamba vitu ambavyo anavifanya mwanakaka yule ni vitu vya kuigwa na vijana wengine. Wasikae tu wanataka tu kuonekana kwamba wao ndo wao, hapana. Waendelee kujituma, wafanye vizuri, wahakikishe kwamba wanafanya vile ambavyo inatakiwa kuendeleza sanaa mbele, na sio tu kufanya kitu kwa wao peke yao binafsi, hapana. Wahakikishe kwamba wanafanya kitu ambacho kitaendana pia na maisha yao ya baadaye na pia kitaleta maendeleo katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo Diamond Platnumz akaomba sana vijana wajitume, wapambane, wafanye kazi, na ndio itakuwa imesaundi mzuka sana. Tukiangalia hata kiuhalisia tu ya kwamba mwanakaka Diamond Platnumz ni kweli anajutia yale aliyofanya nyuma. Je, ni kweli? Kwa sababu tumezoea anaongea, anasema kabisa ya kwamba mi bana nitadumu na huyo. Hata kwa Zari the Boss Lady aliahidi kabisa, akawa anaongea kwa baadhi ya interview ya kwamba mwanadada Zari akimwacha atakufa, lakini tunaona wameachana, lakini bado hajafa. Na pia akaweza kusema pia mwanadada Zari akiweza kumwacha atatoka kuanzia Tanzania mpaka South Africa kuomba msamaha huku akiwa amepiga magoti mpaka South, lakini hajafanya hivyo, ilikuwa tu ni maneno. Je, haya sasa hivi yatatimia ama ndio yale yale ambayo alikuwa anaahidi kipindi yuko na Zari na akaweza kumkosea na hajamuomba msamaha kwa kile ambacho amemkosea, licha ya vile alivyoahidi ya kwamba atapiga magoti kutoka Tanzania mpaka South kwenda kumuomba msamaha. Je, ni kweli atastick na mwanadada Tanasha, nikimaanisha kwamba atamfanya mwanadada yule asijutie kuwa naye ama kudate naye? Hivi tunavyoona kwamba wanatarajia mtoto kama si mwezi ujao basi inaweza ikawa hata ni kwenye mwezi wa 9. Itakuwaje sasa mtoto yule atakapoweza kumpata ndo ataanza vimbwenga? Maana tunafahamu ya kwamba alikuwa na Zari vizuri sana. Zari akamzalia mtoto wa kwanza, wa pili tu vimbwenga vikaanza, akaweza pia kuzaa na mwanadada Hamisa Mobetto. Je, pia na Tanasha akiweza kumzalia ataamua tena kumkacha ama Diamond ana nini hasa lengo lake? Na kama tunavyofahamu Dada Tanasha ni mwanadada ambaye anazidi kusifiwa na mafans wengi sana, wanamsifia kwa vile ambavyo yeye anafanya na anaishi, ya kwamba sio mtu wa maskendo, sio mtu wa online, sio mtu wa kujishaua kusema kwamba leo eti amekula hiki, anaposti, amefanya hivi, anaposti. Hapana. Na kama tunavyofahamu, wakati mwanadada Zarina the Boss Lady alivyokuwa mjamzito tu alikuwa anapiga mapicha, anaonyesha tumbo wazi, vitu kama vile, kila kitu anaweka updating. Lakini mwanadada Tanasha amekuwa kitofauti, ama tunaweza tukasema amekuwa kipekee sana, kwa sababu haonyeshi kitu chochote hadharani wala haeki kitu chochote kwamba watu wote wakajua. Maisha yake sio ya social media, maisha yake ni ya kwake personally na sio ya social media. Hata na mahusiano yake pia sio ya social media, ni personal, kwa sababu tu pia na yeye mwanakaka Diamond Platnumz basi ameshakuwa mtu maarufu, kwa hiyo watu wanazidi kumfuatilia. Lakini ingekuwa sivyo hivyo basi hata tusingemfahamu mwanadada yule, ila imebidi iwe hivyo kwa sababu ya ustaa ama umaarufu ambao anao mpenzi wake, tunamzungumzia Diamond Platnumz. Drop comment yako kuhusiana na ile ambalo mwanakaka Diamond Platnumz aliweza kufunguka na kuwashauri vijana na kujutia yale ambayo ameyafanya na kuamini kabisa ya kwamba asiyefunzwa na mamaye basi huwa anafunzwa na ulimwengu, na ulimwengu wamemfunza kweli. Ameenda kwa mwanadada Wemasepetu akafunzwa, akatoka akaenda kwa Zari akafunzwa, ametoka kwa Zari kwa Hamisa kidogo tena akafunzwa, lakini kwa sasa ameahidi kabisa kwamba kwa Tanasha bana tayari alishapitia mafunzo yote, kwa hiyo hapo anastiki tu, anatulia na atadumu naye milele. Pia useme ni kweli atatulia ama ndo zile tu stori zake ambazo huwa anatuletea, maana tumeshamzoea, huwa anatuahidi vitu vingi sana ila atimizi, ya kwamba kwenye mapenzi atastiki na huyu. Lakini mwanakaka Diamond Platnumz amekuwa kabisa kama udhaifu mkubwa ambao yeye anao ni kubaki na mpenzi mmoja kwa muda mrefu, ndio udhaifu ambao mwanakaka huyo tunaweza tukasema anao katika maisha yake. Alafu pia ukilike utakuwa umetisha kinomanoma, ukisubscribe alafu pia ukashare na wana ili waendelee kujua nini ambacho kinaendelea na Bongo Touch. Ukiendelea kutouch na Bongo utakuwa umetisha kinomanoma. Alafu ni vizuri sana ukabaki na sisi kwa sababu Bongo Touch ni ya kwetu sote, alafu tuko kikwetu kwetu zaidi, hatuondoki nje ya Bongo sana, na pia tunakuletea mastori yote ambayo yanaendelea katika dunia nzima, tukimaanisha tunagusa ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, na pia tunapita kitaani kukutafuta wewe ili tuchonge moja mbili tatu. Mimi ni Ania nao, ukiniita hivyo utakuwa umetisha kinomanoma sana. Bye.